Na mshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu tena. Ni Mungu mwenyewe ameruhusu muda huu kusudi tupate kuchangia neno lake pamoja nanyi kwa njia ya mtandao katika siku ya leo. Mimi ni ndugu yako Kefa katika Kristo Yesu. Basi acha tuende katika neno ya siku za leo. Temu ya neno letu la siku za leo linasema kutenda mema. Kutenda mema. Kutenda mema ina maana gani? Kutenda mema kwa lugha ya rahisi, kwa lugha ile ya nyepesi sana, kutenda mema ina maana ni kutenda kitendo cha kumupa furaha mtu ambaye alikosa furaha kwa ajili ya kile ambacho umemtendea wakati alipokuwa ameikosa. Yaani ni kutenda kitendo cha kumfurahisha mtu yeyote ambaye alikosa furaha sababu ya kukosa kile ambacho umemtendea bure. Yaani kama mtu fulani alikuwa na hitaji, kama mtu fulani alikuwa amekosa kitu fulani, sasa ilimsumbua, inampa mawazo mengi, anajikunguta kunguta, nifanye nini, anahangaika. Lakini ukatokea ukamsaidia na kile ambacho alikuwa anakitafuta, na kile ambacho alikosa furaha kwa ajili yake, na kile ambacho kilikuwa hitaji yake, unamtendea au unampa kile ambacho alikuwa anakikosa, na pale akipata furaha ni pale ndio umetenda mema, na kile kitendo kinafanyika bure. Hauwezi ukasaidia mtu au kutenda mema au kumtendea mtu wema na kisha unatarajia kitu kutoka kwake. Hapana, lazima ni kufanya kitendo cha kumpa mtu furaha ambaye alikosa furaha sababu ya kukosa kile ambacho umemtendea bure. Sawa. Sasa kutenda wema au kutendea mtu mema, hiyo sio tabia ya mtu. Mtu yeyote asijisifu ya kwamba yeye ndiye mtenda mema au yeye ndiye mtu mwema ambaye anatenda wema kwa watu. Hapana. Kutenda wema au tabia ya kutendeana wema ni Mungu yeye mwenyewe kupitia mwanadamu kusudi asaidia mwanadamu mwingine, au ni Mungu kupitia mwanadamu kusaidia mwanadamu mwingine ambaye ule mwanadamu Mungu aliyemupitia wanaishi naye hapa duniani. Nitakupa mfano. Kila kitu ambao mwanadamu angeweza kuhitaji, Mungu alishakaileta hapa duniani. Kila kitu mwanadamu angekikosa, Mungu alishakaiweka hapa duniani. Mfano leo kama uko na pesa, kuna mwingine amekosa pesa ile ambao uko nazo. Kama leo una gari, kuna mwingine amekosa gari wakati uko na gari. Kama leo una mavazi mengi, kuna mwingine amekosa mavazi wakati uko na mavazi mengi. Kama uko na chakula, kuna mwingine amekosa chakula ambacho wewe uko nacho. Sasa mtu yeyote akienda kuomba, akililia Mungu mbinguni na kumwambia Mungu, nataka unisaidie. Sasa Mungu ataangalia toka mbinguni kile kitu ambacho ule mtu anakiomba, ni nani aliye nacho hapa duniani? Mungu akikukuta ni wewe unacho kile kitu, Mungu atakupitia wewe ili upate kumsaidia ule mtu. Mungu atafungua macho yako umwangalie. Unaweza kuwa uko napita barabarani, Mungu anafungua macho yako, angalia ule mtu hana mavazi. Kuna wengi walipita hawakumwangalia, walimwangalia pia lakini hawakumwangalia na macho ya kujua ya kwamba kama hana mavazi. Lakini ulipokuwa ukipita tu, Mungu akakufungua macho akasema, angalia huyu hana mavazi, umupe mavazi au umupe vazi. Sasa wewe wakati Mungu anakupitia utajisikia kama ungemsaidia.
Utamuita au utaenda naye nyumbani au utakamata mavazi unamletea ule mtu. Sasa usijidai kama ni wewe mtenda wema. Angalia, ni Mungu aliyekupitia kusudi usaidia ule mwanadamu mwenzako ambaye mnaishi naye duniani. Kwa maana Mungu hata tupa nguo au mavazi kutoka mbinguni imshukie, lazima akupitie wewe ambaye una, ili asaidie wale ambao hawana. Ndio maana wewe ambaye unaweza sema nilishasaidia watu wengi, sitasaidiaka watu tena. Hata ukisema hautasaidiaka watu tena, siku Mungu anaruhusu akupitia ili usaidie watu, utajikuta uishampa mtu pesa, utajikuta umeisha mnunulia mtu hata pikipiki, utakuta ushamjengea mtu nyumba. Mungu akipita tu ndani yako, akiingia ndani yako, akisema saidia mtu ule, hata kama ulisema hutasaidia, utajikuta umeisha saidia mtu, utajikuta ushachangia pesa kwa ajili ya mtu kuoa naye, utajikuta ushachangia mtu pesa kwa ajili ya kujenga nyumba, utajikuta ushafanya kitu ambacho hata hukufikiria kufanya. Ni sababu Mungu ndiye aliyekupitia kusudi usaidia mwanadamu mwenzako ambaye hana. Sasa mtu yeyote asijisifu ya kwamba yeye ndiye mwema. Mungu ndiye mwema. Sasa Mungu anapitaka kwako kusudi usaidia wengine. Sasa kama Mungu anazoea kukuwa anapitia kwako kusudi usaidia wengine, usijitape ya kwamba ni wewe mtu mwema. Hapana, Mungu ndiye mwema. Haleluya. Wakati unajidai unaenda kazini, ndio maana umetumika, ukatumika, ndio maana ukasaidia wengine na pesa ambayo ulipata kazini. Sasa nikwambie, ni nani aliyeruhusu upate kazi kile? Ni nani aliyekupa nguvu ya kutumika? Ni nani aliyekupa pumzi ya kufuta wakati ulikuwa unatumika? Kazi unayo, kuna wengine wanakosa. Sasa kama Mungu alikuruhusu upate kazi, Mungu akaruhusu upate pesa, Mungu akakupa nguvu ya kutafuta, Mungu akakupa pumzi yake bure, ukatembea na salama na ukapata kile ambacho unayo. Kama Mungu anakupitia kusudi usaidia wengine, tuseme ni nani alisaidia mwenzake? Si wewe pia walikusaidia? Sasa Mungu akakupitia na wewe usaidia wengine. Alafu usijisifu ya kwamba wewe ni mtenda mema. Hapana, ni Mungu ndiye anapitia kamutu kusudi atende mema, asaidia wenzake, sababu vitu vyote Mungu anayo alishakaweka kwa mkono ya watu duniani. Sasa wale ambao wanaomba, Mungu anaangalia ni nani ana kile ambacho ule mtu anakiomba. Hata ukiwa mtu wa roho mbaya, kama unapatikana na kile ambacho mtu wa Mungu aliomba, Mungu ataingia ndani yako na utastuka umeisha saidia, na hautajua kama ulifanya saa ngapi. Sasa usijitapa ya kwamba ni wewe ndio mtenda mema. Ni Mungu mwema. Yeye ndiye anakusaidia na ananisaidia na anatusaidia. Anakusaidia kupitia watu na vivyo hivyo anasaidia watu kupitia wewe. Sasa Mungu ndiye mwema anayefanya mambo haya yote ndani yetu. Angalia, tutasoma katika kitabu cha Efeso sura 2 mistari ya 9 hadi 10. Waefeso sura 2 mistari ya 9 mistari yake ya 9 hadi 10. Naisoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi. Biblia inasema kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambao hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Okay, nimeanza kutoka kwa 8. Biblia nasema hata kuokoka, mtu aliokoka kwa neema ya Mungu na ni zawadi Mungu amemletea mtu toka mbinguni. Hata kuokolewa hauokolewa sababu ulipenda kuokolewa. Hapana, ni Mungu aliyekutendea mema. Sasa hata tusome 9. 9 nasema hivi, wala si kwa matendo mtu awaye yoyote asije akajisifu. Yaani hata kama umeokoka, hata kwa ajili ya wokovu hautajisifu kusema wale ni walevi, wale ni wanani, lakini mimi ndio nikaokoka. Au kuokoka sababu ya nguvu yako. Ni Mungu aliyekuokoa, ndio maana hauna bahati ya kujisifu. Kama Mungu anasema sababu ya wokovu pia mtu ajisifu. Mara ngapi hauwezi ukajisifu kwa kitu ambacho unacho, ukiwa unasema ni wewe ndio unasaidiaka watu. Wewe unasaidia watu, unaitosha wapi vitu ya kusaidia watu jamani? 10 nasema hivi, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo Tokea zamani Mungu aliyatengeneza ili tutembea ndani yake. Biblia inasema sisi tu kazi ya Mungu ambao tuliumbwa ndani ya Yesu Kristo ili tutende matendo mema ambao Mungu alitayarisha mbele yetu ili tutembea ndani yake. Sasa nataka nikwambia hivi, mambo mazuri yote Mungu alitaka utende duniani, upande ushuke, utatenda. Ukisema watu wamenichokesha sitasaidia, utakuta umesaidia. Sababu Mungu alikuumba ndani ya Yesu Kristo kusudi wewe utembea katika matendo mema ambayo aliyatengeneza mbele yako tokea zamani ili utembea ndani yake. Sasa kama Mungu alikuumba uko katika dunia ya Mungu na zaidi ya yote ukaokoka, kumbuka ya kwamba kila kitu Mungu alitia mbele yako ufanye, utaifanya. Ndiyo maana mbele ya kusema sitasaidia, sitafanya nini, una haki ya kumuuliza Mungu, unataka nifanye nini na vitu ambao umeweka katika mikono yangu, sababu vitu sina, vitu vyote ni vyako na wewe ndio ulionipa. Ndio maana wakati unapoomba angalia vizuri, usikue naangalia watu kuwa maadui. Kuna wakati mwingine uko unaomba Mungu akusaidie, na kile ambacho uko na kiomba utasutuka imepatikana. Mungu akitafuta ni nani anayo kile ambacho ulikuwa nakitafuta, Mungu ataenda ona ni kumkono ya yule ambaye unamuonaka kuwa adui wako. Sasa pale utafanya nini? Kama Mungu akiona ningelimsaidia na kile ambacho ningemsaidia nacho kimepatikana kumkono yule ambaye ule aliyeomba anamuonaka kama adui, sasa nitamsaidiaje? Sasa Mungu akiona unakuwa adui yake, unamuona kama mtu mbaya, na kila kitu ambao unaomba inapatikana kwa mkono yake, itakuwa nguvu Mungu kukusaidia, sababu uadui wako na yeye itakuwa kizuio ya Mungu kukusaidia. Ndio maana utastuka unaombea kitu moja miaka na miaka haitendeke, kumbe Mungu anaona kile ambacho uko nakiona kiko duniani, lakini shida ni kumkono ya yule ambaye unasema hatutaongea naye. Unasema ule mtu simupendake, hata unafundisha watoto wako ule na kuwaka mtu mubaya, kumbe kumkono yake ndio Mungu anaona kile ambacho ulikuwa nakitafuta kinapatikana. Sasa ile tabia yako ya kuonaka watu kuwa wadui inazuiza baraka yako, sababu wewe unafikiri Mungu anaweza tupa vitu kutoka mbinguni. Mungu analeta kitu kupitia watu. Wale watu ambao uko na waona ni wa maana sana. Watu ambao Mungu anawatia pembeni yako ni wa maana sana. Ni sababu kupitia wale ndio Mungu anaweza kukusaidia. Sasa kama unakuwa na uadui nao, utasutuka, ni nguvu Mungu akusaidia, sababu kile ambacho uko nakitafuta kinapatikana kumkono wale ambao unawaona ni wadui. Ndio maana utastuka siku utaenda karibu na ule ambaye unamuona adui, utasema jamani, nimeona kweli tumekaa katika hiyo shida siku nyingi, unisamee kweli, basi iishie pale, ilikuwa kosa kweli na mimi nikoseaka, unisamee na mimi nakusamee, mambo yaishie vile. Unaona mtu anakuambia kweli na mimi nilikuwa nimeona ilikuwa kosa na mimi unisamee. Wakati mnasameana utastuka, jamani, mbona ulikuwa unafanyaka pia kazi ya pikipiki? Nimeona kuna pikipiki moja hapa kwangu nyumbani inakaa bure, hata siitumizi yake. Kwa nini hautaikamata ukuwe naitumizia? Unastuka, he, nilikuwa naombaka Mungu anipatia pikipiki. Sasa kumbe pikipiki ilikuwaka hapa. Kumbe haukukuwa naipataka sababu ilipatikana kumkono ya mtu ule ambaye ulimuonaka kuwa adui. Vitu vyote ni kumkono ya watu katika dunia. Usiona watu kuwa wadui wako, sababu unapoomba Mungu anaweza kutumizia watu kusudi upate kusaidiwa. Haleluya, watoto wa Mungu. Katika kutenda mema, angalia, unapokuwa ukitenda mema, Mungu akifungua macho yako kusudi utende mema, Mungu akiruhusu ili utende mema, Mungu akikupitia kusudi utende mema, usitende mema sababu ya hapana. Usitende mema sababu ule ni ndugu yangu, sababu ule ni kabila yangu, sababu ule ni jamaa yangu, sababu nikimutendea naye atanitendea kesho, Sababu nikimsaidia na pesa siku moja atanisaidia kana gari, nikimsaidia au atanisaidia kana kile, nikimsaidia na kile. Ukitenda mema kwa akili ya hivi, kila siku utakuwa mtu wa kulaumu watu, sababu utakuwa natenda kusudi wa kutendeaka pia. Sasa wakati hawatakuwa na kutendea, utasutuka, utakuwa na laumu watu. Ndio maana utakuta watu wengi wanaanza imba ta nyimbo ya kusema ya kwamba niliyowatendea mema wamegeuka wadui wangu. Haukuwatendea mema kusudi wakutendee, hapana. Kuna wengi wanasema ninawasaidiaka watu sana, mimi nasaidiaka watu sana, lakini mimi watu hawanisaidiake. Haukukuwa nasaidia watu kusudi watu wakusaidia, hiyo sio mema. Biblia nasema ukitenda kusudi watu wakutendeake, hauwezi ona kile ambacho ulikuwa unasubiri kutoka kwa watu, ila hii roho inasema ya kwamba umepata kile ambacho umepata thawabu yako tayari. Ndio maana unapotenda mema usifanye kitu sababu mema ni Mungu kusukuma mtu kutenda. Sasa yeye Mungu tu anajua kwa nini anakusukuma kusudi utende mema. Biblia inasema Mungu habakia na deni ya mwanadamu. Sasa kama Mungu anakusukuma utende mema, usaidia mtu, ile msaada ambao uko nasaidia nayo watu, Mungu akiona, akifika kwako, akikutumizia ili usaidia watu wengine, unakuwaka tayari hata kuwa nakosa kukupa vitu ile ambao atakuwa na ruhusu wengine wakuja wachote kwako. Kila siku utakuwa mtu wa kukua na kitu, hautakuwa nakosa pesa. Kama unasaidiaka na watu pesa, hautakosaka pesa, sababu ni Mungu anakupitiaka kusudi usaidia watu. Sasa hatapenda ukose. Unaona? Nibapatie mfano. Hata hiyo kazi ya kuhubiri habari njema ni mema ya ajabu mtu natendea mwenzake. Unaona mtu sio familia yako, mtu sio kabila yako, mtu sio jamaa yako. Unaona pasteri anajisumbua kumuombea, pasteri anajisumbua kutafuta neno ya kumhubiria, pasteri anatembelea na kumuombea kwa hospital. Pasteri sio roho yake ndiyo iko hivi, ni Mungu anamsukuma kusudi atende mema ya kuombea watu, mema ya kuwahubiria watu Injili, mema ya kutembelea watu na kuwaonya na kuwashauri na kuwafundisha neno lake. Yaani ni Mungu ndiye anamsukuma kila siku kusudi afanye hivi. Haifanyi sababu ana akili ya kufanya au ana juhudi ya kufanya, lakini anapata ile nguvu kutoka kwa Mungu kusudi asaidie watu wa kila aina. Ndio maana ukiwa katika kanisa ambao wanasema ule ni pastere yetu sababu ni kabila yetu, na pastor anasema pia wale watu nawapendaka sababu ni kabila yangu, hiyo sio kanisa la Yesu Kristo, sababu watu wote wa dunia ni watu wa Mungu. Alafu Mungu anapitia watumishi wake kusudi wasaidia watu wa dunia mzima, ni kutenda mema ya kiasi ya ajabu. Sasa ukiona pastere moja au mtumishi moja anatenda ile mema au anafanya mahubiri au anafundisha au anajenga kanisa sababu ya, ujue ya kwamba Mungu hatakuwa pamoja na yeye. Sasa yeye atakuwa kama mfanyakazi ya wale watu. Wale watu ndio watakuwa bose yake. Utasikia atakuwa anasema niko na wahubiria injili lakini hampendi kunisaidia. Tusaidia pastere yetu, yeye anatuhubiriaka, tumulishe, tumfanye. Unakuta pasta ni makali juu ya pesa. Mimi niko hapa, mimi naacha jamaa yangu kwa ajili yenu, lakini ninyi hamnisaidiake, ninyi sasa uko na ubiri kusudi watu wakusaidie. Mahubiri ni Mungu amekusukuma kusudi umtumikia yeye Mungu, na yeye atakulipa kusudi usaidia wale watu wake ambao wanahitaji kufika mbinguni. Alafu sasa kama wewe unaanza sema mimi naacha jamaa yangu, mimi naacha nyumba yangu, niko nalala fasi ya mubaya kwa ajili yenu. Sasa nyie niangalie, hampendi kunikulisha, hampendi kunivalisha, hampendi hii tayari utakuwa umeanguka. Ndio maana utastuka watu wakati ya pesa, hata watu wanashangaa. Watu wanasema mbona pasta yetu ni makali kwa ajili ya pesa hivi? Mbona inakuwa hivi? Sio makali, yeye anadai pesa yake ya kazi ambayo amewafanyia, sababu ninyi ndio wabosi yake. Yeye hana Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yohani habari njema sura yake ya 10 mistari ya 8 hadi 9, unaanza kutoka 7, Yesu anasema hivi, mimi ndio mlango wa kondoo. Anaanza hivi, kweli kweli nawaambia ninyi, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Kunani anasema hivi, walionitangulia ni waizi na wanyang'anyi, na kondoo hakuwasikia. Sikia pale vizuri, na kondoo hakuwasikia. 9 anasema mtu akiingia kwa mimi ule ataokoka na kutoka na kuingia atapata malisho. Ngoja nikwambie, mtu inaanza wapi? Ilianza lini? Mtu aanza kuomba salari yake kwa nyinyi wa Kristo? Ni sababu ametangulia Yesu. Sio Yesu alimtuma kufanya hiyo kazi, lakini amejibeba tu na jina la Yesu kusudi sasa abatendee mema ili mubalipe. Katika lugha nyingine, ni ninyi ambao mmekosa wapastere au wachungaji au watumishi, mkaenda kamata mwizi moja ambaye ana Biblia ili awafundisha neno yenye iko katika Biblia, kisha mumulipe. Sasa gisi ana Biblia ndio munasema ni mtumishi wa Mungu, kumbe ni muizi ule ambao Yesu anasema katika kitabu cha Yohani habari njema sura yake 10 mistari ya 8 hadi 9 ya kwamba walionitangulia ni waizi na wanyang'anyi. Ndio maana kondoo hakuwasikia. Ndio maana utaona pastor anasema pesa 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 pesa. Watu wanasema pesa, hakuna mwenye anatoa. Ni sababu gani? Anatafuta mali ya, au anatafuta kutenda mema sababu ya hiyo kanisa alijenga kusudi apate pesa ya kukulisha jamaa yake, pesa ya kulipa nyumba, pesa ya kusomesha watoto. Sasa wakati anahubiri msipoleta pesa, lazima awaambie mlete pesa. Ndio maana utakuta kuna mambo mawili ambayo yananishangaza sana. Kuna watu wengine hata wanatia jina ya pesa yenyewe operation. Eske mnajua ku chumba ya upasuaji, kuchumba ya operation, shida ambayo watu wanapataka? Sasa kama anasema anafanya operation ya pesa yake, manake ile eglise inageuka kuwa salle d'operation, yani imegeuka chumba ya upasuaji, iko kwenye wanapasua, na utastuka wanapasua kweli kweli. Hata kama hauna mimba wanakupasua, hata kama hauna ugonjwa wanakupasua, hata kama hauna nini ugonjwa wa kutosha kutoka kutumbu wanakupasua tu, hata kama hakuna dawa ya kuweka mbele ya kukupasua wanapasua. Wewe unalia, uko nalia, wanapasua na damu na mwangika ovyo. Ndio utakuta wanasisitiza Wakristo mpaka kiasi cha Mkristo anaenda uza hata nguo yake paka alete. Wengine wanaleta telefoni paka sababu wanapata haya, wanasema wako wanafanya operasio. Iko kitu gani? Kwa nini mtu akuwe mwizi kiasi hicho? Unafanya kitu ambayo Yesu hakukutuma, hata kulipa hautapata malipo, sababu mwenye anakulipa kwa ajili ya kazi yake ni Mungu. Sasa wakati ulimtangulia unafanya kitu ambacho hakukutuma. Wakati Efeso sura 2 mistari ya 10 nasema tunaumbwa katika Kristo Yesu ili tutende mema ambao Mungu aliweka mbele yetu. Sasa kama hiyo kitu uko natenda haiko kitu Mungu alitetia utende, lazima utakuwa mwizi, utakuwa naiba watu wa Mungu. Hiyo kitu inanishangazaka sana. Eglise, kanisa la Bwana inarudia chumba cha upasuaji, tuko nafanya operasio. Muko na opere nani? Muko na pasua nani? Na kweli unaona watu wanateseka. Hata wakati ya corona unaona watu wa Mungu wanahitaji kitu ya kuwafariji, neno la kuwajenga, kitu ya kuwasaidia, lakini unasikia mtu anasema, anatuma kasauti, hata kama tukusanyike sadaka tu, sadaka njo tutoe, sadaka tutoe. Mungu anahitaji sadaka, sadaka tufanye naye nini wakati tuna shida kiasi hicho? Ile kwa wakati Mungu wako angeongea nawe kusudi usaidie watu wa Mungu, Mungu aseme uwasaidia hivi, uwasaidia hivi, ndio sasa huko nasema sadaka tutoe. Hata pesa watapata wapi? Ni kuopere mtu hata bila anestesi jamani. Ni shida. Hii ni kitu ya kunishangaza sana. Mambo ya pili ya kunishangaza iko hivi. Unaona wakati anasema mtoe pesa mko natoa, anaenda lue pastere mwingine, mtumishi mwingine mwenye anajua kuhubiri mambo ya pesa vizuri vizuri. Katika lugha nyingine anaenda kamata daktari mwenye anajua kuopere vizuri. Pastor atakuja pale anawasema, anawachamba, anawapasua mpaka mnapata haya na mnaanza toa na vitu ambao hamungetoa sababu mmepata haya. Ni sawasawa, hata mimi naweza sema ni sawasawa. Mtu alikutumikia, sasa unakataa kumlipa, anaenda kuitia polisi. Polisi na kupiga paka unaleta, unauza mpaka na nyumba, unaleta na kile ambacho ulikuwa haupendi kuleta.
Mpaka unakosa ukimbilie wapi, sababu alikutumikia. Sasa upendi, anaenda kuitia polisi, polisi na kupiga paka. Sasa hii ni kutenda mema? Jamani, hii ni kutenda mema? Biblia nasema tulipokea bure, tutoe bure. Sasa wakati tuko natoa bure, mwenye atatulipa ni Mungu aliyetutuma katika kazi yake. Sababu hata kudunia ukitumikia mtu, lazima ule mtu ambaye ulimtumikia anakulipa, lazima. Ule mtu ambaye ulimtumikia lazima anakulipa. Sasa mara ngapi Mungu aliyetutuma kazini atatulipa? Mara ngapi Baba yetu aliye mbinguni aliyetutuma kazini atakulipa kanisa? Kwa nini tukamate fimbo kwa kupiga watoto wa Mungu ndio watoe? Mpaka unaenda luwe polisi ya kuwapiga ule pasteri ambao unamwambia jamani, kwangu hapa watu wanakuwa wengi lakini hawapendi kutoa. Mimi niko nafanya kazi ya Mungu kila siku, hawapendi tu kutoa, unisaidie uhubiri mambo ya matoleo, wanitolee. Yaani iko sawa sawa, unaenda ita polisi kwa ajili ya kupiga kanisa ili wakutolee pesa, sababu unawahubiriaka injili. Hiyo injili ambayo tuko naona, damu ya Yesu ilimwangika kwa ajili yake. Mwana wa Mungu alikufa msalabani, aliteseka. Mtu alipigwa fimbo alikuwa Yesu. Kwa nini utese kanisa la Bwana? Kama Yesu hajakutuma, hajakutuma, baki nyumbani. Usitese kanisa la Bwana. Hatufanye kazi ya Mungu sababu ya pesa. Tunafanya kazi ya Mungu kusudi nafsi iliyopotea iokolewe, watu waende mbinguni. Hiyo ndio kutenda mema. Mema habatendake sababu ya. Sasa kama huko unafanya kazi ya Mungu, hauwezi fanya kazi ya Mungu sababu wanilipe, sababu ni kula pesa, sababu wanisaidia kulipia watoto wangu shule, kusudi wanisaidia wanioea mwanamke. Sio kazi ambayo Mungu anatutuma tufanye. Mungu anatutuma tutende mema. Kutenda mema maana yake kutumika sawa sawa na vile Mungu alipenda tutumika. Kama Mungu anakutuma kusudi usaidie mtu, saidia ule mtu, yeye aliyekutuma atakulipa. Usitende mema sababu atanitendea. Itakusukuma ukuwe na laumu laumu watu. Itakusukuma ukuwe na ona watu ya kwamba ninawasaidiaka lakini hawanisaidiake. Utakuwa unachukia mtu bure mpaka utaimba na nyimbo, wale niliowatendea mema wanafanya nini? Wamenirudishia mabaya. Hapana. Ukitenda mema ni Mungu aliyekutuma utende mema na atakulipa. Sio kusema gisi nilimsaidia sasa alinifanyia nini, au nikimsaidia atanifanyia nini. Hapana, sio hivyo. Kumbuka nikwambie, ukifanya kitu ambao Mungu hakukutuma kufanya, utafanana na Gehazi ambaye wakati Naamani alipona, Elisha alikataa vitu ya Naamani ambao alitoa, lakini Gehazi akapita nyuma nyuma kusudi aende danganya Naamani na kusema ya kwamba bwana wangu sasa ameomba vile vitu ambao alivikataa. Naamani basi alimupa vile vitu, na wakati alirudi akaweka vile vitu kunyumba yake ye Gehazi, hakuonesha na Elisha. Alipofika mbele ya Elisha, kumbe Elisha alikuwa na roho wa Mungu, akatambua kama Gehazi amepokea vitu kutoka kwa Naamani ambao tulikataa. Na mtumishi wa Mungu akasema, sababu unaenda pokea vile vitu, ukoma ambao alipona toka ndani itarudi kwako. Na Gehazi akapata ukoma na akatoka mbele ya Elisha na amekuwa mweupe kama theluji. Kuna watu wengi, watumishi wengi wameishi maisha ukoma ukoma, ndio maana maisha kuendelea iko nguvu, ndio maana mahubiri katika huduma wamekwama. Wamekwama sababu gani? Sababu alianza tumika sababu ya sio Mungu amemtuma, lakini amemtangulia Mungu. Sasa wakati haone matokeo, anaanza kudai salary yake kwa wale watu ambao yuko mbele yake, na inatia anaacha na njia za Mungu, anaanza rubiri kitu kufatana na tamaa ya tumbo lake. Sasa sababu anataja jina la Mungu na ni Biblia, ndio Mungu anaepoze laana juu yake. Ndio maana watumishi wengi wanaishi ndani ya laana juu wanafanya kazi ya Mungu sababu ya iko naona etere au faida yake au pesa au mali yake ndani ya watu ambao wako mbele yake. Kumbe nafsi ya wale watu ndio Mungu anahitaji. Sasa kama Mungu anataka akubariki, atatumia wale wale watu tu ambao wako mbele yako kuwapitia kusudi wakusaidia. Sasa kama Mungu bado hajawapitia, Fanya uhusiano na Mungu wako kusudi awapitie ili wakusaidia. Sio wewe mpaka uanja luwe bapastere ingine wafika kusudi wapiga Wakristo fimbo, wawatoesha pesa ili wewe ukula. Ile ni tabia ambao inaita mtu mbele ya Mungu mwizi, na utaona Wakristo hawatakusikia. Ndio maana Wakristo wengi hata wanalani Mungu, wanakana Mungu, wanasema basi mambo ya Mungu nye kama ni pesa hivi tumeacha, tumeacha. Ndio maana Wakristo wengi wamekata tamaa. Wewe ambao umekata tamaa, nataka nikwambie kwamba usikate tamaa. Kama ulikuwa mbele ya mtu mubaya, kuna mtu ambaye Mungu atakutumia. Kuna neno la Mungu ambaye Mungu atakutumia itakusaidia. Kama ulikuwa mbele ya mtu ambaye alikuwa anakupasua, ambaye alikuwa anakuoperea, ambaye alikuona kama shamba lake, hii haimaanisha kama Mungu amekuacha. Hii haimaanisha kama Mungu haiko. Mungu yuko. Usikate tamaa sababu ya mtu mmoja ambaye ulikutana naye. Bado Mungu yuko na anaweza akakutumia mtu mwingine ambaye atakutunza na atatunza roho yako, na mbele yake ukakaa kama unakaa kwa mkono wa Baba, na siku Yesu akirudi uende mbinguni. Usikate tamaa. Na wewe ambaye unaotenda mema, Mungu akikutuma utende mema, kumbuka ya kwamba katika kitabu kile cha, acha tuangalie hapa. Katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura yake 3 mistari ya 3 hadi 14. Biblia nasema Wakorintho wa kwanza sura 3 mistari ya 13 hadi 14, Biblia nasema hivi: kazi ya kila mtu itapimwa kwa moto. Alafu kazi yako kama haitabaki wakati inapimwa kwa moto, kama haitabaki kwa moto ikiungua wote, maana yake utaokoka mbinguni, utaingia, lakini hautakuwa na taji, hautapata taji. Yaani kazi ya mtu ndio inamfanya nini apate taji, apate zawabu mbinguni. Sasa kama Mungu anakutuma kusudi utende mema, unapotenda mema sababu Mungu ndiye alikutuma, hii mema inakufanya uwe mtumishi wa Mungu. Usiangalie mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye anahubiri tu kama mimi, au mtu ambaye anahubiri kanisani au wapi. Unaposaidia mtu, kumbuka ni mtu aliyeomba Mungu na Mungu akaona hitaji yake na akatunza, akakutumia wewe kusudi yenye ulikuwa nayo ndio usaidia huyu mtu. Likuwa jukumu ya Mungu kumtupia hata kutoka mbinguni. Sasa Mungu anatumizia wewe umsaidia. Kumbuka pale unamtumikia Mungu, na kama unamtumikia Mungu pale unarudia mtumishi wa Mungu kamili, na unafanya kazi sawasawa na watu wengine ambao wanatumikiaka Mungu. Na siku utakapofika mbinguni, wanapopima kazi yako kwa moto, hiyo kazi ulifanya sababu Mungu alikutuma kusaidia mtu, haitaungua. Na wakati haitaungua, utapata thawabu, utapata taji yako sababu ulitumikia Mungu duniani. Hivi Mungu akikupa nafasi ya kutenda mema, tenda mema sababu utakuwa unatumikia Mungu. Kama Mungu akikupa nafasi ya kumupa mtu pesa, mupa. Kama Mungu akikupa nafasi ya kumletea mtu au telefoni au kumnunulia mtu mavazi au kumupa mtu chakula, jamani, tenda mema. Hii mema kutenda inakufanya kuwa mtumishi wa Mungu automatically pasipo wewe kujua. Utafikiri ulimsaidia tu mtu kitu kidogo, kumbe umetumikia Mungu. Ndio maana Yesu anasema ile siku za hukumu atasema na wengi, nilikuwa uchi mlinivalisha, nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa gereza mkakuja kuniona, nilikuwa hospitalini mkaja mkaniona, ingia katika raha ya Baba yenu. Watu wengi watasema tulifanya mambo haya wakati gani? Haleluya! Yesu atasema yale mlioyatendea wadogo waliokuwa duniani mlikuwa mmenitendea mimi, muingie katika raha zenu. Nataka nikwambia kwamba Mungu akikupa nafasi, ukitenda mema pale umetumikia Mungu, umekuwa mtumishi wa Mungu. Na kutenda mema, usitenda mema sababu ya au nitende wanisaidia, nitende sababu ni ndugu yangu. Tenda mema kwenye Mungu anakuruhusu. Na unapotenda mema tena, tenda mema, angalia kwanza ule mtu ana shida gani. Sababu ukitenda mema kwenye mtu hakukuwa na shida, hata tambua kama ulitenda vile mema. Lazima atakurudishia mabaya, na anapokurudishia mabaya itavunja moyo wako, na itakuwa na change imani yako, itakuwa nabadilisha imani yako kusudi usitende mema siku zingine. Sasa angalia, unapotenda mema, angalia ule mtu anahitaji gani. Kumbuka Elisha na Gehazi walipofika ku ule mama Msunemu, walipokula na kunya, Wakaangalia huyu mama anaweza kuwa na hitaji gani hapa nyumbani. Wakasutuka ya kwamba ule mama hana mtoto. Walipoona mama hana mtoto, wakamwombea ili apate mtoto. Na kumbe walipomwombea ilikuwa hitaji ya mama, alipopata mtoto na akashukuru Mungu. Mimi nataka nikuambie kwamba unapotenda mema, angalia ule mtu anahitaji gani. Ukipata ile roho ya kusaidia, angalia mtu yeyote ambaye anahitaji tu, na ukimwangalia tenda mema, sababu itakuwa Mungu anakupa nafasi. Kila mtu aliumbwa katika Yesu Kristo kusudi atende mema ambao Mungu alipasua mbele yake au Mungu alitengeneza mbele yake kusudi atembee ndani yake. Ukipata nafasi, tenda mema, utaona utukufu wa Mungu. Tena ukitenda mema, inampatia Mungu bahati ya kukufanya kuwa customer yake. Kila siku watu wake wakihitaji kitu, anakupitia wewe. Ndio maana vitu vya Mungu anakuwekeza. Ukitumika unapata kitu. Unaona unapanda, unaendelea, unaendelea. Ni sababu gani? Sio sababu ya akili yako unaendelea, ni sababu unakuwa rafiki wa Mungu, unakuwa clear ya Mungu, unakuwa customer ya Mungu. Kwenye Mungu anawekezaka vitu yake, yani Mungu anakutumainia, anaweka vitu vyake kwako, sababu anajua nikifika mchana, nikifika usiku, nitoe kusudi nisaidie watu. Unakuwaka tayari. Utaona Mungu hata kuima, atakufanya nini? Atakufanya kuwa nini? Store yake ya vitu. Atakuwa anakuwekea vitu kusudi watu wa dunia watakapohitaji atafika kwako na ataitoa kwako na atasaidia wengine. Lakini kama hautaruhusu Mungu akupitie kusudi usaidie kwenye Mungu alipenda msaada iende, utaona utajitenga na mali ya Mungu. Wewe utakuwa, lakini vitu vya Mungu havitakuwa mikononi mwako. Hata kama kidogo unacho, hakitakuwa nakupa salama, sababu Mungu haiko pamoja na wewe. Mungu anapenda wale watu ambao akiwapitia wawe tayari kusudi asaidie watu wake duniani. Kumbuka Mungu ni mwenye huruma. Watu wa Mungu wanapolia njaa, Mungu ni tayari kuwasaidia. Sasa anataka apitie mtu mmoja duniani mwenye ana chakula kusudi asaidie wale watu. Sasa wakati mtu anakataa kusaidia, anajitenga na Mungu, hasikie sauti ya Mungu, inatia Mungu anakosa afanye nini. Sasa Mungu anatafuta mtu mmoja mwenye atakuwa tayari kwa ajili ya kuwekeza pale kwake vitu vyake, kusudi akiona mtu anahitaji akuje pale na kutoa na kusaidia watu wengine. Sasa uwe mmoja ya wale watu, sababu Mungu anatafuta nani atamuwekea vitu vyake ili apate kusaidia watu wengine kutoka pale. Sasa ukiwa mmoja wa wale watu, utakuwa rafiki ya Mungu. Tenda mema ndugu yangu, utakuwa rafiki ya Mungu. Tenda mema ndugu yangu, utakuwa nini store wa Mungu. Tenda mema ndugu yangu, utakuwa mtumishi wa Mungu na utaona utukufu wa Mungu na hautakosa kitu katika maisha yako. Usifanye utumishi sababu watu wakusaidie. Fanya utumishi sababu Mungu anakusukuma ufanye na yeye atakulipa. Tenda mema sababu Mungu anakusukuma ufanye, yeye atakulipa. Tenda mema sababu Mungu anakuonesha ule anahitaji, Mungu kusudi yeye atakurudishia mara elfu. Mungu abaki yake na deni ya mwanadamu. Haleluya. Nataka nikwambie, usikuwe najisifu mimi ni mtu mwema, mimi ndio nasaidiaka watu. Unawasaidia kana nini wewe? Wewe unawasaidia kana nini? Mungu ambaye anasaidia dunia mzima. Kuna mara tunaweza sema watu ambao ulishaka wasaidia hawajafika 100. Lakini Mungu mwenye anasaidia dunia mzima na wewe mwenye uishasaidia watu 10, nani ndiye msaidizi? Nani ndiye mwema? Nani ndiye anasaidia kwa watu? Mungu mwenye anasaidia watu na shida ya vita mbalimbali. Mungu mwenye anasaidia watu kwa shida ya njaa mbalimbali, kwa mahitaji yote, shida yote ambayo iko duniani, ni Mungu anayeiangalia na kusaidia watu wake. Usijiita mwema, mtu mwema ni Mungu ambaye anakupitia ili akufanya hivi. Ila shukuru njo Mungu kwa ajili ya mambo mazuri ambayo anatendeaka watu kupitia wewe. Shukuru Mungu kwa ajili ya mambo mazuri anatendeaka watu wake kupitia wewe ndugu yangu, sababu uko rafiki wa Mungu na tena uko store wa Mungu na tena uko mtumishi wa Mungu. Utapata thawabu siku Yesu atakaporudi. Tenda mema, usisema sitatenda mema. Tenda mema, ruhusu Mungu apitia wewe, na ile ambayo unaleta, kumbuka inarudi tena nafasi ambayo ulileta, sababu Mungu anajua leo kama unaleta sasa kesho mwingine atahitaji, lazima nikuwekea tena kusudi nikuje nitoe tena, alafu utabaki njia ya Mungu kupitia. Hautakosa, hautakosa ndugu yangu, hautakosa vitu. Sio kusema unasaidia watu ndio unakosa, hapana. Ukisaidia watu ni kama mbegu unapanda. Biblia inasema unapopanda mbegu kudongo vizuri utavuna mara 30, Mara 60 na mara 100. Yaani kadiri unapanda ndio kadiri unaendelea kuvuna. Neno la Mungu ni kweli. Usidanganywe na watu ya kwamba unaposaidia watu hizi siku pale unapoteza. Hapana, hizi siku ndio watu wana mahitaji nyingi sana. Acha Mungu akufungue macho, ruhusu Mungu akupitie kusudi usaidia wengine. Haitakuwa wewe unasaidia, kwa macho ya mwanadamu itakuwa wewe unasaidia, lakini kwa macho ya Mungu, Mungu ataona yeye ndiye alisaidia na wewe uko mtumishi wake na amekuwekea thawabu mbinguni. Hautakosa kile ambacho ulikipanda, lazima utakivuna, sababu ukipanda pamoja na Mungu, hapo umepanda kwenye udongo nzuri, lazima itazaa matunda, lazima utavuna, lazima utakula, lazima utakuwa nayo tele. Biblia inasema kile ulichotolea watu wengine utapata kile kile, lakini utapata na wameijaza na iko na mwangika mwangika, na utakosa nafasi ya kuiweka. Haleluya! Ni vizuri kutenda mema, lakini usitenda mema sababu ya, usijenge kanisa kwa sababu ya, utakorokana na Mungu, utageuka mwizi. Usihubiri sababu ya, utakorokana na Mungu, utarudia mwizi. Usisaidia mtu sababu ya, au ule ni ndugu yangu, ule ni nani yangu, ule tumefahamiana naye, ile ni hapana. Mungu akikupitia usaidie, sababu watu ni wa Mungu, utaona utukufu wa Mungu. Usikuwa nasema ninasaidiaka watu, watu wananifanyiaka nini? Ni sababu uko na akili ya kusema nikisaidia wapate kunisaidia vile vile. Hapana, tenda mema, utaona Mungu atakurudishia zaidi ya vile ambavyo ulitenda.